Assalamu alaikum popote pale ulipo mpendwa mtazamaji wa An-Noor Media. Ikiwa ni siku nyingine tena mpendwa mtazamaji, nipende kukukaribisha katika kipindi chako pendwa kabisa, kipindi ambacho kinaweza kikakupa nafasi ya kufahamu yale mengi ambayo ulikuwa hauyafahamu. Kwa siku ya leo tutakuwa na kipindi chetu mpendwa mtazamaji, ambaye ni kinahusiana na masuala ya kihistoria. Leo tutamzungumzia Al-Imamu Ali bin Abi Talib alayhi salam. Kipindi chetu kinaitwa Mjue Imamu Ali bin Abi Talib alayhi salam. Mimi ni Latifa Mohamed nitakaye kuongozea kipindi hiki mwanzo hadi tamati, lakini sitakuwa peke yangu katika kipindi hiki, nitakuwa na mgeni wangu ambaye si mwingine ni Samahat Sheikh Miraji Salim ambaye atatupa historia katika haya ambayo nimekufahamisha kuhusiana na historia ya Imamu Ali bin Abi Talib alayhi salam. Yeye ni nani utapenda kufahamu, lakini pia yeye alizaliwa sehemu gani na wazazi wake ni akina nani. Nikwambie tu karibu sana, na hii ni An-Noor Media. Mpendwa mtazamaji, moja kwa moja nipende kumkaribisha Sheikh ambaye niko naye kwa siku hii ya leo. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na mtazamaji, kwa kuanza na kipindi chetu moja kwa moja, hebu Sheikh tuambie kwamba na tunafahamu kwamba katika historia tumeambiwa kwamba kuna imamu anaitwa Al-Imamu Ali bin Abi Talib ama sahaba anaitwa Ali bin Abi Talib, lakini sahaba huyu inafahamika kwamba alizaliwa katika Al-Kaaba. Na je, hebu Sheikh tufahamishe, sahaba huyu alizaliwa Al-Kaaba na hakuna kiumbe chochote ambacho kimewahi kuzaliwa katika eneo hilo?
A'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi kalimati al-mu'tasimin wa maqalati al-mutaharrizin. Wa a'udhu billahi ta'ala min jawri al-jairin wa kaydi al-hasidin wa baghi adh-dhalimin. Wa ahmaduhu fawqa hamdi al-hamidin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin wa man ittabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ni jambo lililo wazi na liloenea kwa Waislamu wote kwa ujumla kwamba sahaba pekee aliyezaliwa Al-Kaaba ni Ali ibn Abi Talib peke yake. Ali ibn Abi Talib, imamu al-Mashariq wal Magharib, yeye pekee ndiye alizaliwa Al-Kaaba, kama ambavyo tunavyoambiwa kwamba ittafaqa ruwatu wal muarrikhun, wamekubaliana wapokezi pamoja na wanahistoria ala anna al-imama amiri al-mu'minin Ali ibn Abi Talib, kwamba Ali ibn Abi Talib qad wulida fil Ka'bati al-muqaddasa, amezaliwa al-Kaaba, walam yulad biha, na wala hakuzaliwa al-Kaaba ahadu siwahu, mwingine yoyote. Kwa hiyo peke yake aliyezaliwa al-Kaaba ni Ali ibn Abi Talib. Maneno haya utayapata katika kitabu Muruju Dhahabi juzu ya pili ukurasa wa 349, lakini Alfusulu Almuhimma li Ibn Sibagh juzu ya kwanza ukurasa wa 171, na vitabu vingine vingi, Tadhkiratul Khawasi ukurasa wa 20, Kifayatul Talib ukurasa wa 406, Nurul Absari ukurasa wa 156 na vitabu vingine vingi ni vingi, kwamba Ali ibn Abi Talib ni kiumbe pekee, ni sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa pekee aliyezaliwa ndani ya Al-Kaaba. Mpaka mmoja katika washairi wakati huo akanena maneno yafuatayo akisema, anta al-aliyu alladhi fawqa al-ula rufi'a Akimzungumza Ali bin Abi Talib anamwambia Ali bin Abi Talib, hakika wewe umepandishwa, umewekwa juu, umenyanyuliwa juu, bibatni makkata inda albaiti idh wudia, pale ulipo mazazi yako yalipotokea, yalipofanyika, ulipozaliwa ndani ya Al-Kaaba. Kwa hiyo Ali bin Abi Talib ni sahaba pekee aliyezaliwa Al-Kaaba.
Shukran Shekhe. Na kwa kuendelea, mpendwa mtazamaji, Shekhe Ali kama swahaba wa Mtume, labda tuangalie labda ni majina gani ambayo ameweza kupatiwa na Mtume kama ambavyo maswahaba wengine wanakuwa na majina yao.
Ali bin Abi Talib katika majina ambayo anayojulikana kwayo aliyopewa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, miongoni mwa majina ni As-Siddiq. Japo katika ulimwengu wa Kiislamu ukitaja neno Siddiq, hii yafahamika kwamba wamkusudia ni Abubakar peke yake, kama ambavyo ukitaja Al-Faruq wengi wanajua kwamba ni Umar peke yake. Lakini Ali bin Abi Talib pia hujulikana kama As-Siddiq. Katika maneno Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema as-siddiquna thalatha, kwamba wakweli ni watu watatu. So Siddiq maana yake ni mkweli, wakweli ni watu watatu. Wa kwanza ni Habibu ibnu Murriyi An-Najjaru mu'minu ali Yasina, ni huyu bwana wa kwanza katika hao wa kweli, ni huyu bwana akiitwa Siddiq Habibu ibnu Muriyi An-Najjaru mu'min ali Yasin, ambaye katika Qur'ani huyu bwana Mwenyezi Mungu amenukuu maneno yake katika Qur'ani, alikuwa akiwaambia watu, Mwenyezi Mungu amenukuu maneno haya katika suratu Yasin, alikuwa akiwaambia watu ya qaumi ittabi'ul mursalin, enyi watu wafuateni mitume waliotumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo utaona huyu ni wa kwanza, ni wa kwanza akiitwa Siddiq, ambaye katika alikuwa akiwaambia watu wafuateni katika surati Yasin, wafuateni mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waliopewa risala, waliopewa ujumbe. Kisha wa pili ni Hizqailu ambaye ni mu'min ali Firaun alladhi qal, ambaye yeye huyu Hizqailu alikuwa ni mu'min, lakini alikuwa katika zama za Firaun. Wakati Firaun anaamrisha Musa kuuawa, huyu bwana akasema maneno haya ambayo Mwenyezi Mungu ameyanukuu katika Qur'an, akasema ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allahu, je, mnamuua mtu ambaye hunena Mwenyezi Mungu ni Mola wangu? Bwana, maneno haya Mwenyezi Mungu kanukuu. Huyu bwana alikuwa ni mu'min. Kwa hiyo anasema vipi anaambia Firaun, vipi mnaweza kumuua mtu yoyote tu ambaye anaweza kusema kwamba Mola wangu ni Mwenyezi Mungu? Vipi mnaweza kuamrisha kuuawa kwake? Kwa hiyo huyu ni mtu wa pili ambaye ameitwa Siddiq baada ya yule wa kwanza. Kisha watatu, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema wa Ali bin Abi Talib wa huwa afdaluhum, na Ali bin Abi Talib ndo Siddiq wangapi? Watatu. Kisha akasema wa huwa afdaluhum, naye ndo mbora kuliko hao wote waliotangulia. Kwa hiyo Ali bin Abi Talib huitwa ni Siddiq. Maneno haya utayapata katika kitabu Ar-Riyadhu An-Nadhara juzuu ya 3 ukurasa wa 104, na kitabu kingine Tarikhul Khamisi juzuu ya 2 ukurasa wa 275. Lakini Ali bin Abi Talib yeye mwenyewe pia anajua anaitwa Siddiq, na anajua kwamba Abubakar pia huitwa Siddiq. Ali bin Abi Talib anajua yeye huitwa Siddiq, lakini na vile vile anajua kwamba Abubakar watu humuita Siddiq. Katika maneno yake Ali bin Abi Talib anasema ana siddiqul akbaru amantu qabla an yu'mina Abubakar, kwamba mimi ndo Siddiqu mkubwa niliyetangulia kutajwa katika mdomo wa Mtume, na nimeamini kabla ya kuamini nani? Abubakar. Wa aslamtu qabla an yuslima. Sasa siko kwenye kudadavua maneno haya, lakini nasema na nimeslimu kabla ya yeye kuslimu. Maneno haya unapata vile vile katika vitabu vya Ahlus Sunna, mfano kitabu Al-Ma'arif, ukurasa wa 30 wa 73, Dhakhair Ukurasa wa 58, Ar-Riyadhu Nadhara juzu ya pili ukurasa wa 257, kwamba Ali bin Abi Talib yeye mwenyewe anajua kwamba yeye ni Siddiq. Lakini vile vile jina jingine ni kwamba huitwa ni Alwasi, ni wasii wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amemfanya Ali bin Abi Talib kuwa ni wasii wake. Katika maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, inna wasiyye, hakika wasii wangu, wa maudhi'a sirri, na sehemu ya kuhifadhi siri yangu, wa khaira man atruku ba'di, na mtu bora ninayemwacha baada yangu, wa yunjizu iddat, na atatekeleza yale ambayo natakiwa kuyatekeleza, wa yaqdi daini, na atakayelipa madeni yangu, Ali bin Abi Talib. Ni Ali bin Abi Talib. Kwa hiyo Ali bin Abi Talib alikuwa ni wasii pekee wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ilikuwa Ali bin Abi Talib ni chombo cha usiri wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa sehemu ya siri ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa ni Ali bin Abi Talib. Bali Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika maneno yake akasema, wa khaira man atruku ba'di, na mtu bora ninayemwacha baada yangu ni huyo Ali bin Abi Talib. Maneno haya hupatikana katika vitabu vingi, lakini katika miongoni mwa vitabu hupatikana katika Al-Mu'jamul Kabir juzu ya 6 ukurasa wa 221 na kisha namba ya hadithi 6063. Vile vile Majma'u Zawaidi juzu ya 9 ukurasa wa 113. Kuna Kanzul Ummali vile vile juzu ya 11 ukurasa wa 61, nambari ya hadithi ni 32952, kwamba Ali bin Abi Talib kwamba ni wasii wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na ni sehemu ya siri ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na ni mbora ambaye Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anayemwacha baada yake, lakini vile vile ndiye atakayesimamia kukidhi madeni ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam pale Mtume atakapoondoka duniani. Kwa maneno haya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anayazungumza katika uhai wake.
Shukran Shekhe. Umetufahamisha kwamba majina ya maswahaba ambao tayari umekwisha tuambia, ambayo Ali amefahamika kwa jina la Siddiq, Abubakari kwa jina la Siddiq pia, lakini pia Omar amefahamika kwa jina la Faruk. Labda Shekhe, ni majina gani mengine ambayo Mtume aliweza kumpatia Imamu Ali bin Abi Talib alayhi salam?
Katika miongoni mwa majina kama nilivyosema kwamba al-Imam Ali bin Abi Talib pia hufahamika kwa jina la Siddiq, ambalo ni nadra sana kwa Waislamu kuliona hilo au hawajazoea kusikia hilo, kama alivyotaja katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwa amemuita ni Siddiq. Lakini vile vile huitwa Al-Faruq, kama ambavyo katika maneno haya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, inna hadha awwalu man amana bi, hakika huyu ni wa kwanza kuniamini. Mtume mwenyewe anasema Ali bin Abi Talib ni wa kwanza kuniamini. Wa hadha awwalu man yusafihuni yawm al-qiyama, lakini na yeye Ali bin Abi Talib ndiyo wa kwanza atakayenipa mimi mkono siku ya Kiyama, kama ilivyo wa kwanza kuniamini. Na hapa nirejee Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipopata wahai kule katika Jabal Ghar al-Hira, alipopata kule wahai, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliteremka, alipopata akateremka nyumbani kwake. Nyumbani kwake wakati huo alikuwa pana Ali bin Abi Talib na palikuwa pana Bibi Fatima. Kwa hiyo akamueleza Ali bin Abi Talib tukio lililokuwepo. Alipomueleza fasaddaqahu, Ali bin Abi Talib akamsadikisha, akasema ni kweli. Kisha akamueleza Bibi Khadija, Bibi Khadija naye akamwambia Bwana Mtume ni kweli, wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kulingana na tukio hili, kwa hiyo kwanza kukutana naye alikutana na Ali na nani? Na Bibi Khadija. Alikutana na Ali na Bibi Khadija. Kwa hiyo alimkuta Ali akamueleza Ali bin Abi Talib, akamueleza na Bibi Khadija, wakaelewana.
Kwa kwanza kumsadikisha Mtume akawa ni Ali bin Abi Talib katika wanaume. Kisha wa pili wa kwanza kumsadikisha katika wanawake ni Bibi Khadija. Kwa Bibi Khadija akamsadikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa maana ya kumsadikisha maana yake kumwamini. Kwa hiyo Ali bin Abi Talib akaamini sasa wewe ni mtume, na kama ambavyo alivyoamini Bibi Khadija kwamba wewe ni mtume. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam maneno haya akasema, inna hadha, anakusudia Ali bin Abi Talib, ashara ile, kwa sababu akhadha biyadi Ali, alishika mkono wa Ali akasema, inna hadha awwalu man amana bi, huyu ndio wa kwanza kuniamini, wa hadha awwalu man yusafihuni yawma alqiyama, na ndiyo wa kwanza atakayenipa mkono wa pongezi siku ya Kiyama. Wa hadha siddiqul akbar, akarudia maneno yale aliyosema mwanzo, akasema wa hadha siddiqul akbar, na huyu ndio siddiqi mkubwa, ndiyo mkweli mkubwa. Wa hadha faruqu hadhihi al-umma, na akasema huyu vile vile huitwa ni faruqu. Nini maana ya faruqu? Akasema yafuruqu baina alhaqi walbatil, kwamba atatenganisha baina ya haki na batil. Kwa katika jina lingine la Ali bin Abi Talib huitwa mtofautisha baina ya haki na batil, al-Faruq, kama ambavyo huitwa ni Siddiq kwa Ali ibn Abi Talib. Kisha lakini pana maneno haya hupatikana katika kitabu Majma'u Zawaid juzu ya 9 ukurasa wa 102, Faidhul Qadiri juzu ya 4 ukurasa wa 358, Kanzul Ummal juzu ya 11 ukurasa wa ukurasa wa 616, kitabu kingine Fadhailu Sahaba juzu ya kwanza ukurasa wa 296, kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema hakika Ali huyu ni wa kwanza kuniamini, lakini ni wa kwanza kunipa mkono siku ya Kiyama, lakini ndio sidiku mkubwa, lakini ni faruku wa hadhihi al-umma, wa umma huu, kwamba hutofautisha baina ya haki na batil. Jina lingine ni Yasubuddin. Yasubuddin, neno ya asub hutumika kama malkia wa nyuki. Kwa kawaida kwa mwanamke hutumika kuwa ni malkia wa nyuki. Kwa mwanaume hutumika kama mfalme. Mfalme. Katika maneno Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amemuita Ali bin Abi Talib kuwa ni mfalme wa waumini. Ni mfalme wa waumini. Katika majina aliyompa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam Ali bin Abi Talib ni pale alipomwambia qala, akimwambia hadha wa ashara ila al-Imam Ali, akamwashiria Ali akasema ya asubul mu'minin, kwamba ni mfalme wa waumini, ni mfalme wa waumini. Walmalu ya asubu dhalimin, lakini mali ni ufalme wa watu waovu. Kwa hiyo hayo ni miongoni mwa majina, na ukitizama neno kuwa ya asubul mu'minin, wafasiri siku moja nitakutajieni, wafasiri wengi wa wafasiri wa Qur'an wanatambia ukitaja neno ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ra'sul aya Ali ibn Abi Talib, kwamba kichwa cha aya hiyo, kiongozi wa aya hiyo ni Ali ibn Abi Talib, sharifuha ndo mtukufu wa aya hiyo, ra'sul aya ndo Ali ibn Abi Talib. Aya yoyote ya Qur'an utakayoona inaanza ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kichwa cha aya hiyo, kiongozi, sayyidu wa aya hiyo, sayyiduha wa sharifuha ni Ali ibn Abi Talib. Kwa hakuna aya katika Qur'an itasema ya ayyuhalladhina amanu isipokuwa kiongozi wake ni Ali ibn Abi Talib. Ndio maana ya haya maneno, na ningelipata muda zaidi ningelitaja tafsiri za Qur'ani na maneno mbalimbali ya hadithi ambayo ya wanazuoni wa Kiislamu wanaosema kwamba unapotaja ya ayyuhalladhina amanu basi kichwa cha aya ni Ali bin Abi Talib. Vile vile hujulikana Ali bin Abi Talib kwamba ni Amirul Mu'minin, ni kiongozi wa waumini. Na hapa kidogo pana funzo. Sahaba mmoja anaitwa Anas bin Malik. Anas bin Malik, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku moja alimwambia, ya Anas, uskub li wudhu'an, niandalie mazingira nishike udhu, nataka kushika udhu. Kisha thumma qama fasalla rak'atayn, Alipoandaliwa mazingira ya udhu, maana yake Mtume akatawadha. Alipotawadha akaswali raka mbili. Aliposwali raka mbili, thumma qala, kisha akasema kumwambia yule sahaba wake, akamwambia ya Anas, ewe Anas, ninakwambia awwalu man yadkhulu alayka min hadha albabi amirul mu'minin, atakayeingia wa mwanzo katika mlango huu, huyo ndio kiongozi wa waumini, wa sayyidul muslimin, na ni bwana wa Waislamu, wa qaidul ghurri almuhajjalin, na ni kiongozi wa wale waumini waliopewa alama. Kuna waumini ambao wamewekwa alama siku ya Kiyama, hujulikana kwa alama zile, yeye ni kiongozi wao. Wa khatamul wasiyin, na atakuwa ndiyo wasii wa mwisho. Sasa aliposema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam maneno haya, qala Anas bin Malik akasema, Allahumma ja'alhu rajulan min al-ansari wa katamtuhu. Anas akasema, ewe Mwenyezi Mungu, mfanye mtu huyu atakaoanza kuingia kwenye mlango huu hawe ni mtu katika jamaa wa Ansar. Jamaa wa Ansar ni watu wa Madina, yani wawe ni katika wale watu ambao waliompokea Mtume katika mji wa Madina, awe sahaba huyo. Kwa maana yake yaonekana kwamba Anas alikuwa katika watu wa nini? Watu wa Madina. Ndio maana akaomba kwamba mtu huyo atokane na watu wa Madina. Kisha idh jaa Aliyu, ghafla anasema akatokea Ali bin Abi Talib. Faqala, Bwana Mtume akasema, man hadha ya Anas, ni nani huyu ewe Anas, ni nani aliyekuja? Faqultu, nikamwambia Ali, aliyekuja ni Ali bin Abi Talib. Faqama mustabshiran fa'atanaqahu, akaamka akasimama Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiwa na furaha ya hali ya juu na akamkumbatia Ali bin Abi Talib. Kisha Ali bin Abi Talib akashangazwa na jambo lile. Ali bin Abi Talib aliposhangazwa na jambo lile akasema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, laqad ra'aytuka sana'ata shay'an ma sana'ata bi min qabl, nimekuona umenifanyia jambo sikuwahi kuona umenifanyia jambo hilo siku zote. Uamke kwa furaha kisha na unikumbatie tu, kuna nini kinachoendelea? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, akasema, wama yamnauni, na ni kitu gani kinanizuia ewe Ali mimi kuwa na furaha kubwa namna hii na kukumbatia? Wa anta tuaddi anni, na wewe utakuwa unayafikisha yale ambayo yalikuwa yakitoka kwangu. Watusmi'uhum sauti, na wewe utakuwa ni wenye unawasikilizisha sauti yangu. Maana yake yasemayo mimi utakuja kuyasema wewe. Watubayyin lahum makhtalafu fihi ba'di, na utawabainishia yale walioikhtilafiana, watakayoikhtilafiana kwayo baada yangu. Kwa hiyo Ali bin Abi Talib huitwa Amirul Mu'minin kwa sababu Anas ameambiwa kwanza atakaingia katika huo mlango ni Amirul Mu'minin, ni kiongozi wa waumini. Kwa hiyo Ali bin Abi Talib ni kiongozi wa waumini katika majina aliyopewa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jina la mwisho kwanza, maneno haya hupatikana katika kitabu Hilyatul Awliya. Vitabu vyote ninavyovisoma vitabu vya Ahlus Sunna, sisome vitabu vya Shia ili pengine ukasema kwa kuwa Ali bin Abi Talib ni kiongozi wa kwanza kwa mujibu wa Mashia, ndo khalifa wa kwanza, kwa hiyo mtataja sifa zake nyingi, lakini kwa bahati mbaya vitabu vyote ninavyotaja na vitabu vya Ahlus Sunna, kwamba Ali bin Abi Talib ndani ya vitabu vya Ahlus Sunna. Sasa katika kitabu hiki kinaitwa Hilyatul Awliyai, juzu ya kwanza ukurasa wa 63. Lakini Ali bin Abi Talib hufahamika kama Hujjatullahi, kwamba ni hoja ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ardhi yake. Nini maana ya Hujjatullah? Hujjatullah maana yake ni yule ambaye anayewaelekeza watu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni njia ya kuwaelekeza watu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo alikuwa akifahamika Ali bin Abi Talib kama ambavyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa elekeza watu kwa Mwenyezi Mungu, in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, ikiwa nyinyi mwampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala basi nifuateni mimi Mtume Muhammad. Ni nini? Ili nikufundisheni namna ya kumpenda nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili nikuelekezeni kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa ni hujjatullah.
Sasa Ali bin Abi Talib pia ni hujjatullah, huwaelekeza watu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya anayasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika maneno yake, anasema ana wa Aliyun, mimi na Ali. Mtume anasema ana wa Aliyun, mimi na Ali, hujjatullahi ala ibadi, ni hujja ya Mwenyezi Mungu kwa waja wake. Sisi tunawaelekeza waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tizama katika kitabu Kunuzul Haqaiqi Lilmanawi ukurasa wa 43 kwamba Ali bin Abi Talib hujulikana kama hoja ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au ni mtu anayeelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake yeye na Mtume sallallahu alaihi adillahu ala Allah, ni watu ambao wanaelekeza watu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam Sheikh, umetufahamisha kwamba Ali ni swahaba wa kwanza kumwamini Mtume, na tunafahamu kwamba swahaba wa kwanza kumwamini Mtume ni Abubakar Siddiq. Na vipi katika kuna riwaya yoyote ambayo inaweza kutufahamisha hilo?
Taban kwenye swala la wa kwanza kuamini katika masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa mujibu Ahlus Sunna walipokuja kwenye masuala haya wakaweka wao kupambanua mambo, hasa baada ya kuwepo hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mfano, nitasoma hadithi moja hapa. Ali bin Abi Talib asema, laqad abadtu Allaha ta'ala, nimemwabudu Mwenyezi Mungu kabla an yaabudahu ahadun min hadhihi al-umma, kabla yoyote katika umma huu hajamwabudu. Yani alifundishwa ibada na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika watu wote waliofuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa kwanza kupractice ibada alikuwa ni yeye Ali bin Abi Talib. Na maneno haya yanapatikana katika kitabu Sifatu Safwa juzu ya kwanza ukurasa wa 162, kwa kuonyesha kwamba ni wa kwanza kuamini. Lakini vile vile Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na maneno ambayo yanayopokewa kutoka kwa al-Imam Ali alayhi afdalu salatu wassalam, anasema walam yajma'u baitun yawmaidhin wahidun fil islami ghaira rasulillah, haikuwahi kukusanyika nyumba ikawa ikiitwa ni nyumba ya Waislamu isipokuwa siku ile Mtume alipotoka kupata kule Jabal Ghar Hira, alipotoka kule kwenye ile jabal, aliporudi nyumbani, yeye ndo karudi na Uislamu. Kwa hiyo nyumba ya kwanza kuingia Uislamu na kuwepo Waislamu, anasema Ali ibn Abi Talib, ilikuwa hawakukusanyika Waislamu katika nyumba moja isipokuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa Khadija na Bibi Khadija wa ana thalithuhuma, na mimi nikiwa watatu wao. Kwa hiyo ina maana wa kwanza kuamini ni ile katika wale waliokuwa katika ile nyumba, akiwemo Ali ibn Abi Talib na akiwepo nani, Bibi Khadija. Lakini katika maneno yanayotaja katika vitabu vya Ahlus Sunna, mfano qala Ibn Ishaq anasema kana Aliyun, alikuwa Ali awwalu man amana billahi wa bi Muhammadi rasulillah, alikuwa ni wa mwanzo kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwamini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukitizama katika kitabu Sharh Nahj al-Balagha li Ibn Abi al-Hadid juzu ya 4 ukurasa wa 116 kwamba Ali ibn Abi Talib ni wa kwanza kumwamini. Lakini ilipokuja Ahlus Sunna namna ya kutatua mambo haya, wakasema tuweke umri wa Ali ibn Abi Talib, yeye wakati ule anapokea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameleta katika nyumba, wakati anapokea yeye alikuwa na miaka mingapi? Wakaja wakafafanua. Ukitizama katika Sahihu Tirmidhi juzu ya 2 ukurasa wa 301 na Tabaqatu ibn Saad juzu ya 3 ukurasa wa 21 na Kanzul Umali juzu ya 6 ukurasa wa 400 na Tarikhu Tabari juzu ya 2 ukurasa wa 55. Wao wanasema hivi: wakana umruhu hinama i'tanaka alislam, ilikuwa umri wake, tazama, wakana umruhu hinama i'tanaka alislama, alikuwa umri wake pale ambapo alipokuwa amekamata Uislamu au wa kwanza kuamini, Pale alipokuwa kwanza kuamini umri wake ulikuwa 7 sinin, alikuwa na miaka 7, wakila 9 sinin, nasemekana alikuwa na miaka 9. Sasa walipokuja kupambanua wakasema tuseme wa kwanza kuamini katika watu wazima ni Abubakar, wa kwanza kuamini katika vijana au watoto ni Ali bin Abi Talib, wa kwanza kuamini katika wanawake ni Bibi Khadija. Kwa hiyo wakaja wakapembua namna hiyo, lakini Ali bin Abi Talib kwa mujibu wa mahadithi hizo tulizotaja kwamba ni wa kwanza kuamini. Sasa huu ufafanuzi ni ufafanuzi ambao unaletwa na wanazuoni, unafafanuliwa na wanazuoni kwamba wa kwanza kuamini katika watu wazima ni Abubakar kwa sababu alikuwa ni mtu mzima. Katika Ali bin Abi Talib yeye alikuwa katika vijana au watoto, kwa hiyo yeye ataingia wa kwanza kuamini katika wao. Lakini hii japokuwa baadhi ya wanazuoni wangesema haikuwa hakuna haja, taka tuseme wa kwanza kuamini, hamna haja ya kusema kwa watoto, kwa vijana au kwa wanawake. Wa kwanza tu kuamini nani alioamini katika wanaume, basi iwe ni Ali. Lakini sasa ikaonekana kwamba haiwezi tu kusema ni Ali bin Abi Talib, lazima useme wa kwanza kuamini katika watu wazima ni Abubakar, wa kwanza kuamini katika watoto, katika vijana ni Ali bin Abi Talib, kisha wa kwanza kuamini katika wanawake ni Bibi Khadija. Kwa hiyo nadhani swali lako nimelijibu ipasavyo.
Tunafahamu kwamba maswahaba walikuwa wakimpenda sana Mtume na hili kila mtu analitambua. Lakini vipi kuhusiana na Ali bin Abi Talib, analithibitisha vipi suala hili?
Siku moja Ali bin Abi Talib aliulizwa, saalahu shakhs, mtu mmoja alimuuliza an hubbihi li rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kiwango cha mapenzi ya Ali bin Abi Talib kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtu ambie mapenzi yako kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yana uzito gani? Sasa Ali bin Abi Talib aliyanena taban ya masahaba wote, ni yale ambao masahaba wote waliokuwa wakimpenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ali bin Abi Talib akamjibu yule bwana akamwambia, kana wallahi ahabba ilaina min amwalina, tulikuwa twampenda Mtume kuliko mali zetu. Yani masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuishilia mali yao kwa mapenzi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kitu cha kawaida. So mimi na wewe leo mfano tu kuna hadhara tu ndogo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, watu wataka mchango wa hadhara ile kuchangia katika hadhara ya Bwana Mtume, waona mali yako ina thamani kuliko ile hadhara ya Mtume, hata kama usemi kwa maneno kwamba mia hela yangu ina thamani kuliko hiyo hadhara ya Mtume, husemi, lakini hichi ndo kinachoonekana kwamba wewe kama huwezi kujitoa kwa Mtume, huwezi kuitoa mali yako kwa Mtume, je, mali yako atakayoitoa kwa mali yako ina maana sana kuliko Mtume kwenye kifua chako? Sasa Ali bin Abi Talib anasema masahaba na yeye namna walivyokuwa wakimpenda Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anasema ahabba ilaina min amwali, tulikuwa tunampenda Bwana Mtume kuliko mali zetu. Yani mali haina thamani mbele ya Mtume, mali sio chochote mbele ya Mtume. Tabaan, na kuna watu leo wana ikhlasi hiyo walikuwa na masahaba. Wakamwambia leo tuna hadhara ya Mtume, akasema kama ni hadhara ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam nitaifanya mimi mwenyewe yote. Nini maana yake? Mali yake haina thamani mbele ya nani? Mbele ya Mtume, au mali yake haina thamani mbele ya Uislamu. Uislamu kwanza, kisha mali yake. Na sisi sote tunajua kwamba neema kubwa kwa Muislamu, neema kubwa ya kwanza ni kuwa Muislamu, kisha neema ya pili ni mtu kuwa na afya njema. Sasa Uislamu ni neema kubwa. Kwa hiyo mtu kutoa mali yake kwa ajili ya neema hii tayari, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, tayari unahadithia neema Mola wako, nimetoa mimi kwa ajili ya Uislamu, ninatoa kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maulidi nyingi sasa hivi au hadhara nyingi za maulidi zinafifia. Kwa nini? Kwa sababu hazina waungaji mikono, hazina waungaji mikono. Watu mali zao zimekuwa na thamani, mali zao kuliko mtume wao. Watu wa mali zao zimekuwa na thamani kuliko Mtume Muhammad. Yaani yeye anaweza ukamsikilia ukamuelezea habari tuna hadhara ya Mtume kawa kama mpiga kelele tu, Kwa sababu yeye mwenyewe kwenye nafsi yake huona mali yake na thamani kuliko Mtume Muhammad, japokuwa hasemi, lakini uhalisia wa ma yuktashafu minhu, na kile kinachoonekana ni hicho. Kwa sababu ingelikuwa leo hapa sasa hivi kuzungumza watu kuchangia maskuli, watu watalipa pesa chungu nzima kwa ajili ya secular, lakini hawako tayari kulipa pesa chungu nzima kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya dini, kwa ajili ya kuwasomesha watoto wao dini, kwa ajili ya kuwalipa walimu wa madaris. Na wale walimu wa madaris kazi zao ni adillau ala Allah. Wale kazi yao bwana huwaelekeza watu kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Wale ni warathatul anbiya, wale ni warithi wa mitume. Lakini hata zile ada zenyewe za madrasa pia hazilipi. Kwa utaona kwamba vifua vya Waislamu na muonekano wa Waislamu hawakumshiba mtume kama walivyomshiba nani? Walivyomshiba masahaba. Sasa Ali bin Abi Talib ndio maneno yake, anasema wakana wallahi, alikuwa ninaapa kwa Mwenyezi Mungu, ahabba ilaina min amwalina, tulikuwa tumpenda kuliko mali zetu, wa auladina, na kuliko watoto wetu. Yaani mtoto hana maana mbele ya mtume, mtoto hana maana mbele ya Uislamu. Yaani Uislamu kwanza, mtoto baadaye. That is mtume kwanza, mali baadaye. That is. Kwa hiyo ilikuwa mambo yao ndio yalikuwa hivyo ya masahaba. Wa ummahatina, tulikuwa tunampenda mtume kuliko mama zetu. Sasa hivi kwenye swala la dini, haya tunayoyataja yote, watu hupenda mali zao kuliko mtume mwenyewe. Watu hupenda watoto wao kuliko mtume mwenyewe. Watu hupenda mama zao kuliko mtume mwenyewe. Na hapa utaona mtu ikitokea swala tu pana ikhtilafu mathalan baina ya mke na mume, pana ikhtilafu. Mke ufanya nini? Cha kwanza mkimbilia mama yake, aulize dini inaniambia nini kwenye swala kama hili, dini yanitakaje kwenye swala kama hili? Kwa sababu ukishajiuliza dini yanitaka mwongozo gani katika swala hili, katika ugomvi wa mke na mume, maana yake umemuuliza mtume, kwa sababu utakachojibu utakalolipata ni jibu la mtume. Jibu utakalojibiwa ni Qur'ani, na Qur'ani inasema fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul, mkiikhtilafiana nini katika jambo lolote, kwanza mpelekeni Mwenyezi Mungu na mtume wake. Sasa ukiona tayari mtu tayari ulifikisha kwa watoto, baba yenu mnamuona kadha wa kadha wa kadha, au la kwanza ukalifikisha kwa mama, mama yenu mama unamuona yule mwanaume kadha wa kadha wa kadha. Ndio lile tunarudi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tulikuwa, Imam Ali anasema kana wallahi ahabba ilaina min amwalina, tulikuwa tunampenda zaidi kuliko mali zetu, wa auladina, na watoto wetu, wa ummahatina, na mama zetu, wa minal ma'il barid ala dhamai, na sawasawa na yule mtu mwenye kiukali anahitajia maji ya baridi. Ona mtu akiwa na kiukali ana hamu ya kunywa maji ya baridi. Sasa anasema sisi tulikuwa tunampenda mtume kuliko yule mtu mwenye kiukali akatamani na maji ya nini? Ya baridi, ile hali aliyokuwa nayo. Sasa hii ndio tulipokuwa tukimpenda Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Utaona ni mapenzi mazito ambayo walikuwa nayo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya kwa masahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi walikuwa na mapenzi ya hali ya juu. Sisi bado hatujajifunza kutoka kwao kumpenda Mtume. Katika changamoto tuliokuwa nayo sisi Waislamu ni leo hatujui kumpenda Mtume, hatujui masahaba walimpenda vipi Mtume. Sasa kwa uchache ndo haya unaona kwamba kumbe walikuwa wakimpenda Mtume kuliko mali zao, kumbe walikuwa wakimpenda Mtume kuliko watoto wao, kumbe walikuwa wakimpenda Mtume kuliko mama zao. Kwa hiyo dini kwanza kisha mama, dini kwanza kisha watoto, dini kwanza kisha mali. Kwa hiyo utaona kwamba namna mapenzi ya masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yalivyokuwa makubwa, wa masahaba wakimpenda Mtume, wakimpenda kwa kiwango ambacho mpaka leo sisi hatujakifikia. Kama wako waliofikia ni wachache. Hatuna mapenzi ya leo waliokuwa nayo masahaba kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Watu walikuwa wanatamani kila saa kumuuliza Mtume, kila saa anatamani amuulize Mtume, kidogo kikubwa ataka kumuuliza Mtume, majibu yake apate. Maisha yake yote kayaweka chini ya Mtume. Ni wangapi katika Waislamu leo maisha yao wameweka chini ya Mtume? Maisha yao wameweka chini ya Uislamu. Kwa hiyo hivyo ni viwango vizito vya masahaba, mapenzi yao kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Baada ya kumfahamu Ali kwa mapana zaidi ambavyo umekwisha tufahamisha, lakini hebu tuangalie mchango wa Ali kwa Mtume, lakini pia Ali ana mchango gani katika Uislamu?
Kwanza Ali bin Abi Talib ni sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kwa kuwa ni sahaba, kuwa tu sahaba tayari ana mchango katika Uislamu, na tabana ana mambo mengi. Mfano Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, ana madinatul ilmi wa aliyu babuha, mimi ni jiji la elimu na Ali bin Abi Talib ni mlango wake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika maneno mengine anasema, anta minni bimanzilati Haruna min Musa, kwamba wewe Ali bin Abi Talib mfano wangu mimi naweza sana Haruna na Musa. Tuna nafasi ya Ali bin Abi Talib katika mwanzo wa dawa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameamrishwa kufikisha andhir ashirataka al-aqrabin wahfadh janahaka liman ittaba'ak min almu'minin. Mtume alipoamrishwa ameambiwa waonye watu wako wa karibu, waonye watu wake wa karibu kwa yale yasiyofaa. Kwa hiyo aanze kulingania nyumbani. Watu wa karibu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakati huo walikuwa ni nani? Walikuwa ni Bani Abdul Muttalib. Nataka kuonyesha kwamba Ali bin Abi Talib alisimamaje na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawakusanya wale Bani Abdul Muttalib, aanza kuwafikishia ule Uislamu, aanza kuwapa Uislamu. Baada ya kushakuwa ule Uislamu uko katika nyumba yake, uko kwa Ali, uko kwa Bibi Fatima na anao yeye mwenyewe, kwa nyumba ile ya Kiislamu. Sasa agizo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwamrisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam autoe nje Uislamu, na kutoa nje Uislamu sharti lake aanze kwa watu wake wa karibu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam watu wake wa karibu walikuwa nani? Ni Banu Abdul Muttalib. Hao ndio walikuwa watu wake wa karibu. Bwana Mtume akawakusanya, alipowakusanya akawaambia, ya bani Abdul Muttalib, inni wallahi ma a'lamu shaban fil arabi jaa qaumahu bi afdali mimma qad ji'tukum bihi. Akawaambia, mimi sijui kijana yoyote katika Waarabu amewajia watu wake kwa kitu bora kama kile ambacho nilichokujieni nacho mimi. Kisha akawaambia, inni qad ji'tukum bi khairi dunya wal akhirah, nimekujieni na jambo lenye faida yenu, lenye faida kwenu duniani na akhira. Mimi sikupendezekana katika vijana wa Waarabu walikuwa kujieni na faida tu ya dunia, mimi kupeni faida ya kidunia na faida ya nini ya akhira. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipofika hapo akasema, waqad amarani Allah, na Mwenyezi Mungu ameniamrisha an ad'uakum ilayhi, nikulinganieni. Nimeamrishwa nikulinganieni kuhusu Uislamu. Fa ayyukum, awauliza Bani Abdul Muttalib, ni nani katika nyinyi yuaziruni ala hadha al-amr, atakuwa ni waziri wangu mimi, hufanya kazi ya Mwenyezi Mungu, kisha yeye msaidizi wangu, ndiyo waziri wangu mwenye kunisaidia jambo hilo. Ala an yakuna akhi, ili huyo awe ni ndugu yangu, wa wasii, na awe ni wasii wangu, wa khalifati fikum, na awe ni kiongozi wangu kwenu nyinyi. Kwa hiyo awe ni kiongozi wangu kwenu nyinyi. Kwa hiyo mimi nikiwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nyinyi mwendeni huyo, kwa kuwa huyo ni wasii wangu, kwa kuwa huyo ni khalifa wangu. Nikiwa mimi nimetoka, basi nimekuachieni huyo. Watu wa tarehe wanatuambia wa ahjama alqaumu kulluhum anil jawab, wale wote wakanyamaza, wakamnyamazia Mtume, hamna yoyote ambaye aliyekubaliana naye. Kaanna ala ruusihim tayrun, kana kwamba kuna ndege amesimama katika vichwa vyao, akitikisika tu ile ndege ataperuka. Kwa amejizuia kutoa majibu kana kwamba kuna ndege yuko kichwani, kwa hiyo akitoa tu ile ndege ataperuka. Kwa hiyo wakagoma kumjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa lugha nyingine wakagoma kumsupport. Kisha Mtume sallallahu, kisha Ali bin Abi Talib yeye akasema, faqala lahu Ali bin Abi Talib akasema, ana ya nabii Allahi akunu waziruka alaihi, akamwambia ewe bwana Mtume, mimi Ali bin Abi Talib basi nitakuwa ni waziri wako juu ya jambo hilo. Fa akhadha an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam biyadihi, wengine wasema birukubatihi, kwamba Ali bin Abi Talib kisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mahallu shahid, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, inna hadha akhi, hakika huyu ni ndugu yangu, wa wasiyi, na ni khalifa wangu, wa khalifati, na ni kiongozi kwangu, fikum, kwenu nyinyi, fasma'u lahu wa ati'u. Mtume akasema ninakuamrisheni msikilizeni na mumtii. Bani Abdul Muttalib pale alikuwepo na baba yake Ali bin Abi Talib, alikuwepo na baba yake nani? Ali bin Abi Talib. Sasa alipokuwepo, basi watu wakapaza sauti zao, kisha wakamwambia, qalu li Abi Talib, ambaye ni baba yake na Ali, wakamwambia Abu Talib, qad amaraka an tasmaa li ibnik. Maji ajabu, yani mtume anakuamrisha wewe umsikilize mwanao, mwanao wa kumzaa wewe umsikilize, tena watutia na umtii. Yani mtume anakuamrisha wewe umsikilize mwanao na kisha umtii mwanao. Huyu mtume huyu ambaye ataka tumuone, tumwamini mtume wa Mwenyezi Mungu, atuamrisha sisi tumtii Ali na tumsikilize Ali bin Abi Talib. Maneno haya yanapatikana katika kitabu Tarikhu Tabari juzu ya pili ukurasa wa 63, ila kisha vile vile Al-Kamilu fi Tarikhi juzu ya pili ukurasa wa 24 na Musnad Ahmad bin Hanbal juzu ya kwanza ukurasa wa 307, kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mwanzo ataka kufikisha nini? Ataka kufikisha Uislamu kwa watu wake wa karibu, basi akahitaji kupata msaidizi, waziri, watu wakamgomea. Ali bin Abi Talib akawa ni waziri wake, naye akamtangaza kuwa ni waziri wake, kisha akawaamrisha wamsikilize na wamtii. Hapo utaona tu mwanzo wa kuanza Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kufikisha Uislamu tayari kwamba Ali bin Abi Talib alikuwa na sehemu, alikuwa na nafasi alipokuwa bega kwa bega na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Naam, mpendwa mtazamaji wa An-Nur Media, nipende kukushukuru moja kwa moja kuanzia pale tulipoanza hadi hapa tulipofikia. Lakini pia nipende kumshukuru shekhe wangu Samahati Sheikh Miraji Salim ambaye ametufafanulia mada yetu kuanzia mwanzo hadi mwisho tulipoishia kwa siku hii ya leo. Lakini pia nikwambie tu mpendwa mtazamaji, kipindi hiki leo ndo tumekianza, mjue Imamu Ali bin Abi Talib alayhi salam, na mengi umeweza kuyafahamu katika masuala mbalimbali ambayo tumeweza kuyazungumza kuhusiana na Ali bin Abi Talib kuzaliwa katika Al-Kaaba, upendo wake kwa Mtume, lakini pia maswahaba ambaye alikuwa nao katika kipindi hicho cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mimi ni Latifa Mohamed, nikwambie tu kwamba kwa siku ya leo tunaishia hapa, lakini kipindi hiki ni mwendelezo. Tukutane tena kesho muda na wasaa kama huu. Kwa heri kwa sasa.